Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye zote ambazo tuli kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nandy, tupo hapa na Nandela. Nandy siku ya jana aliweza kutoa taarifa kwa umma, kwa mashabiki zake wote, na hii kitu ambacho aliweza kuitoa ni ndoto ambayo pia Tanasha Donna Oketch alikuwa nayo. Tukumbuka kipindi cha nyuma Tanasha Donna Oketch alishawahi kutangaza, alisema kwamba anatamani sana 2023 mwaka huu afungue record label ambayo atasainisha wasanii wa kike tu wa Kenya. Akasema kwamba anatamani mziki wa Kenya kwa upande wa madada uweze kufika mbali zaidi, kwa sababu inaonekana watoto wa kike Kenya wasanii ni wachache sana tofauti na Tanzania, na akasema kwamba atafanya hivyo ili kuweza kukuza mziki wa Kenya kwa upande wa kina dada. Sasa Nandy yeye bana hilo wazo baada ya kuwa Tanasha amelisema, labda watu walikuwa na wazo hilo hilo, lakini Nandy yeye ameamua kulifanyia kazi chap mara moja, na tayari rasmi anaenda kutangaza record label yake ambayo inaitwa ni The African Princess Record Label 2023 inaenda kuachiwa rasmi. Inaitwa The African Princess Label. The African Princess Label. Maana yake ni wadada tu ndo watakuwa wanahusika kwenye hii record label, na pia kuna msanii wake wa kwanza ambaye anaenda kutambulishwa itakuwa ni tarehe 19 mwezi huu, maana kesho kutwa tu hapo kuna msanii anaenda kutambulishwa, na huyo msanii ndio huyo ambao unamuona kwenye picha Nandy amemshika mkono, ndio anaenda kutambulishwa rasmi. Sasa huyo msanii mbona kama vile Rayvanny au mnatuchanganya jamani? Watu wamesema ni Rayvanny, wengine wanasema mbona kama vile tunamjua. Ni nani huyu jamani? Nandy kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti na kusema kwamba ninayo furaha kubwa kuileta kwenu rasmi The African Princess Label 2023, lebo ambayo itahusisha wanawake tu. Kama tunavyoona industry ya watoto wa kike ni chache sana na ya uthubutu umekuwa ni mdogo, so tuna imani na kuomba The African Princess Label itaongeza wingi wa vipaji vya watoto wa kike waliopo mtaani wenye ndoto kubwa ya kuwa wanamuziki. Ni matumaini yangu makubwa kwa media bloggers, mashabiki mtapokea kwa moyo mmoja na kutupa sapoti ya hali ya juu sana, sapoti ya hali na mali ili tuweze kufanikisha ndoto za mabinti walioko mtaani. Lakini pia ni lebo sio ya Watanzania tu, ni lebo ya Afrika, so tutarajie kuona vipaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, ndio maana inaitwa African Princess Label. Shukrani zangu za dhati ni kwa wote waliopokea hili. Huu ni mwanzo. Kaa karibu na mtandao wako, maana soon tutazindua msanii wetu wa kwanza. Angela alikuwa mtu wa kwanza kuja kuweka comment yake hapa. Inaonekana amekubali pia, huenda pia Angela akabi signed pale. Binafsi akasema kwamba hongera sana mke wangu. Nandy akasema kwamba thank you my love mafioso, incomplete for the boys we are waiting. Akasema kwamba Zuchu akasema kwamba Dafa hongera sana. Zuhura akimpa pongezi. Nandy akasema kwamba thank you Dadhu, ni muda wetu sasa mabinti. Fahyvanny akasema kwamba hongera mpenzi. Angela akasema kwamba nakupenda pia. Mashallah akasema hongera sana Nandy. Bora nilikuwa na plani za kuwa msanii, bora unisaini niwe msanii wa African Princess Label, ila nitaimba singeli. Sema we dem ni mpambanaji sana, Mungu akujalie. Fina akasema kwamba major moves. Juma Lokole akasema hongera sana dada Fau, hii ni kubwa kuliko tena litaleta hamasa kwa watoto wa kike. Princess akasema kwamba huyu anasema kwamba hongera sana, naomba na mimi niwe signed kwako. Patimana kuache. Anasema hongera sana kwa hatua kubwa ya kuzidisha nguvu katika kiwanda cha mziki. Mungu akuinue na akubariki hapo ulipo, uzidishiwe zaidi. Uzidishiwe zaidi au na zaidi. Wanasema kwamba congratulations Shemela, uko vizuri sana. Huyu anasema kwamba dada Nandy, username Rebo refu sana. Anasema kwamba hongera sana, lakini Mungu akubariki na kuinue zaidi. Wasema jipange vizuri kwenye mikataba yako, iwe favor kwako kwa wasanii wako, na uwe tayari kupambana na changamoto. Nadhani kabla ya kutuletea hili imekuwa kwenye somo kubwa sana na kutafuta majibu yake. Nandy hongera sana. Wanasema kwamba ni nzuri sana, hongera sana kwako pia Nandy, Mungu akubariki. Ni hatua kubwa sana ambayo umeipiga, hakika umeupiga mwingi kwelikweli, umeipiga mwingi kwelikweli. Kwa sababu ndugu zangu, huu mwaka ni wetu. Naona mabinti wameamua kuja kasi. Lakini Nandy akaja akasema kwamba Tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023 ndio siku dunia ya mziki itakutambua. Na kuombea sana na nakuamini sana. Naamini Tanzania na dunia nzima iko tayari kukupokea. Our first artist, the African Princess Rebo, get ready tarehe 19 Januari hii. Fayvanny akasema kwamba I can't wait dear. Watu wasema kwamba atakuwa ni Fayvanny. Namna gani hapa Fayvanny ana comment kweli kweli. So, Millard Ayo akasema kwamba proud of you princess, here we are waiting. Joh Makini akasema congratulations African Princess. Wanasema kwamba mbona kama Fayvanny jamani. Wanasema kwamba umeanzisha Rebo na Zuchu amekuzidi kila kitu kwa industry. Umeona huwezani naye, umebidi ufungue leko lebo. Haya, hongera lakini dada. Wanasema mambo yameanza sasa. Fayvanny, hongera kwako. Wanasema kwamba dada Angel, huyo ni dada Angel, hapana. Wanasema mwanangu wewe hujui tu navyokuombea binti, umesimama na kupigana kiume peke yako and you are beyond there. Keep flying mama, Mungu akulinde kweli kweli. Linex akamwambia kwamba congratulations to you na Mungu akulinde kweli kweli akuzidishie. Unasema kwamba jina la akaunti ni refu sana, jina la lebo yako ni refu sana, The African Princess lebo. Unasema kwamba mbona kama Fayvanny hicho kichwa na hiyo miguu wataenda kukutana na mmewe kwenye show za Fiesta. Unasema kwamba mbona kama vile Fayvanny huyu jamani, umemsainisha Fayvanny, inaonekana ni Fayvanny kabisa huyu. Sasa mbona kama mimi huyo jamani, au ni Feima? Acha tuone. Wanasema Fayvanny hafichiki, ungemfunika angalau. Anasema mweke mbali na Mr. Pooh. Wanasema NANDY wangu peke yangu, Fayvanny ameenda kuwa msanii jamani. Haya tuone nini kinatokea. Anasema asante Mungu kwa ajili ya huyu dada Nandela. Mungu akupe maisha marefu sana kwenye hii dunia. Tupo wenye vipaji wengi, ila tu hatuna mtu wa kutushika mkono. Kama kweli umeamua kutusaidia, tusaidie sisi na sisi tufike mbali kama wewe. Anasema that Zuchu you are talking about, without Diamond she is nothing. Yeye kubebwa tu, lakini NANDY kapambana ye mwenyewe kasimama, asiwe anafungua lebo yake, minini inaenda kuwa kubwa zaidi. Wasema kwamba sawa sawa mpale wangu, Mungu akubariki na Mungu akuinue zaidi ya hapo. Hakika Mungu atatenda zaidi ya hicho ambacho unakifanya kwa sasa. Mungu ni mwema, Mungu ni wetu sote. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusoma kwa subscribe, itatokea alama kengele, unagusa mara moja, hapo unakuwa umejihakikisha umetani on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Jack Brace.